Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, pasina shaka upo salama kabisa. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi amechapisha taarifa kupitia mitandao yake ya kijamii ya kwamba anatishwa na watu, lakini akidai ya kwamba msimamo wake aliyoutoa ya kwamba atarudi Mbeya kupambania kupatikana kwa Mdude upo pale pale, lakini ameambatanisha na namba ya mtu ambaye anamtisha Boniface Mwabukusi. Kwanza ni kukumbushe tu kwamba siku kadhaa nyuma alitoa tamko ya kwamba atarudi Mbeya na kuhakikisha kwamba Mdude anapatikana tena akiwa hai. Boniface Mwabukusi aliandika, tumesikia na kuona maafisa wa polisi kutoka makao makuu kushughulikia swala la Mdude Nyagali, na pia nikaona mtandaoni tangazo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya akitangaza zawadi ya shilingi milioni 5 kwa atakayefanikisha kupatikana kwa Mdude eti akiwa hai au amekufa. Msimamo wetu marafiki za Mdude ni mmoja tu, tunamtaka Mdude akiwa hai. Mdude sio mwizi, jambazi au zulumati. Mdude hana adui yoyote isipokuwa wale anaowakosoa na wasiokuwa na uvumilivu wa kukosolewa. Kama amekosea ashtakiwe kwa mujibu wa sheria. Tunataka mumrudishe akiwa hai. Sisi sio njiwa tunduni, ni tai kichaa. Tunaendelea kujitahidi kuwa na hekima kabla ya kufikia ukomo wake. Na bila Mdude na majawabu yanayoeleweka ya nani anayeteka Watanganyika, punde hatutakuwa na njia nyingine isipokuwa kutoa ultimatum. Haya mambo hayavumiliki tena. Tutachora mstari na kutafuta suluhisho mikononi mwetu. Mungu atakuwa upande wetu, katiba itakuwa upande wetu, sheria itakuwa upande wetu na jumuiya za kimataifa zitakuwa upande wetu, alihitimisha Boniface Mwabukusi, rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, na amekuja kuuhabarisha umma kuhusu kitisho ambacho amekipata. Ameandika hapa kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Ukipita pia katika akaunti yake ya X, Boniface Mwabukusi ameandika, mimi nimeshapita levo za kutishwa. Huyu mpumbavu mwenye namba hii 0792705831 anajaribu kunitisha. Nimemtaarifu kuwa hahitaji kunivizia kama alivyosema, ninarudi Mbeya kushughulikia suala la Mdude Nyagali, na nimeamua hiki ndiyo kiama cha ujinga huu na nina hamu ya kuonana naye. Huu ndio ujumbe wake. Ametuandikia hapa message ambayo ametumiwa na huyu mtu. Unapenda sifa sana, jiandae kuacha mjane na yatima. Wewe njoo Mbeya kama ulivyosema, tuwindane ulipo tupo. Njoo uone kama mdomo wako utakusaidia zaidi ya kuangamiza. Ametukana hapa tusi kubwa, lakini akasema uwakili umekushinda. Kama uwakili umekushinda, iambie familia yako na kuiaga kuwa uko vitani. Mambo vipi? Naona unababwaja sana, unataka sifa au wewe mwambie Pengo ajiandae vizuri, hii dunia ni ndogo, Mbeya iko kiganjani na wewe acha kamdomo. Narudia tena hapa kwamba unapenda sifa na sana, jiandae kuacha mjane na yatima. Wewe njoo Mbeya kama ulivyosema, tuindane ulipo tupo, njoo uone kama mdomo wako utakusaidia zaidi ya kuangamia. Akamtukana hapa. Tusi ni kubwa mno ambalo ameliandika huyu mtu aliyetuma message. Tafsiri yake ni kwamba watampoteza Boniface Mwabukusi. Lakini pia akasema kama umeshindwa uwakili, iambie familia yako na kuiaga kuwa uko vitani. Na pia amesema wewe mwambie Pengo ajiandae vizuri, hii dunia ni ndogo, Mbeya iko kiganjani na wewe acha kamdomo. Lakini mwishoni akamalizia hapa kuandika Boniface Mwabukusi, sintababaishwa, sintatetereshwa na sina kipaji cha woga. Hiki ndicho alichokiandika Boniface Mwabukusi. Watu kwenye komenti wametoa komenti ni nyingi sana. Huyu wa kwanza anasema, halafu hata kuandika hajui, atakuwa ni UVCCM. Lakini pia mwingine akasema, hapa kwenye kuacha Mjane hapa patamu sana. Hawa watekaji ni bahati mbaya sana, hawajawahi kukutana na resistance mpaka mmoja wao afe, ndio maana wanazidi kuwa wajasiri. Mdude alitakiwa awe na shoka mlangoni. Kama kuna sehemu nzuri ya kuua mtekaji ni pale ambapo wamekufata nyumbani kwako. Mwingine akasema cybercrime wanaweza kuangalia email number na location wakajua ni nani. Mkiangalia jina mtaona usajili huenda ukawa wa mtu fulani. Pia email number au namba yake iangaliwe imewasiliana na kina nani mara kwa mara, kitu ambacho cyber hawawezi kufanya sababu ni hao hao. Sasa kama ushapita level za kutishwa lakini unaweka namba mtandaoni, si kutafuta huruma huko. Huyu mwingine anasema tuna shida ya akili nchi hii. Leo kuna magari zaidi ya 50 ya polisi mapya, wakati maisha yetu ni magumu. Wameshindwa kutulegezea maisha, wanakimbilia kuandaa wavunja haki zetu. Lakini pia mwingine akasema polisi wanatakiwa wamtafute huyu, maybe anaweza kutueleza yeye ni nani. Lakini pia mwingine akasema yani sasa hivi ni kujilinda tu wenyewe, na mtu akija akajitambulisha ni polisi hakuna kumwacha akukamate, yani ni mapanga tu. Lakini pia mwingine akasema siatoki hadharani, ya nini kuindana sasa na kutishana? Lakini pia mwingine akasema kitu kinachonishangaza kwenye hii midude, sijui hawaoni nyakati zimebadilika, jinsi wanavyozidi kunyamazisha watu ndivyo wakosoaji wanazidi kuwa wengi. Sasa watawaua wote, the days coming, haya madude yote yatapotea. Lakini pia mwingine akasema unakuta hapo kametoka kuvuta ganja kakajiona chenyewe ndiyo mfumo, kakiua kenyewe hakuna chochote kitakachokikuta, kinadhani chenyewe kitaishi milele. Lakini pia mwingine akasema huyu ni fala anatishia nyau wanaume. Lakini pia mwingine akasema kwamba kwanza pole Boniface Mwabukusi, wakoloni wote huwa hawaachi koloni kiurahisi. Serikali ya muungano hewa chini ya muungano wa Afro Shirazi Party na tano CCM inajitawala Tanganyika, inaitawala Tanganyika kama koloni lake, ndio sababu inawawinda wote wanaodai katiba mpya kama njia ya kuikomboa Tanganyika. Lakini pia mwingine akasema Boniface Mwabukusi, viongozi wakuu wa nchi yetu wangelichukulia hili suala la vitisho kwa raia kwa uzito na watoe maelekezo thabiti ya kuzuia vitisho vya aina hii na utekaji. Tusipochukua hatua kudhibiti hii hali mapema, tutajikuta tumechelewa endapo nchi itatumbukia kwenye machafuko. Mwingine anasema mimi na kusapoti Boniface Mwabukusi, mimi sina chochote, ni heri nijitoe kufa kwa ajili yako na wengi kuliko kuishi katika ardhi yetu yenye laana. Eti madaktari wa Samia, kumbe nchi hii ina madaktari wa Samia na Kikwete. Kodi zetu zinafanya kazi gani kama kila kitu ni cha Samia? Lakini pia mwingine akasema wai wanaouliwa ni Watanganyika tu, itoshe kuamini kuwa hiki ambacho kinaendelea ni mpango mkakati kabisa. Lakini pia mwingine akasema kwa nini unatangaza kuomba msaada, simtafutane kimya kimya. Lakini pia mwingine akasema kwa nafasi yako katika jamii ya nchi hii kama TCRA na watu wote wa usalama watashindwa kumbaini huyu mtu na kumtia nguvuni, itakupa picha halisi ya hali ya usalama wetu kama raia. Watu wengi wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekiandika Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi, akiambatanisha na meseji ya mtu ambaye amemtumia meseji akimtisha baada ya Mwabukusi kutoa tamko ya kwamba atarudi Mbeya kupambana na kuhakikisha kwamba Mdude anapatikana tena akiwa salama. Una nafasi pia ya kutoa maoni yako, lakini kubwa zaidi niseme kwa habari mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zote ambazo tumekuwa tunakuandalia, lakini pia matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea.